Tena. Amina. Kwamba unabii ulikuwepo kwenye Agano la Kale na sasa Agano Jipya hamna unabii tena. Agano Jipya tuko na Yesu, tuko na damu ya Yesu. Nikamuuliza swali, nikamwambia na naomba ni kwanza. Agano Kale Yesu alikuwa amekufa? Haleluya. Agano la Kale Yesu alikuwa wapi? Oh, Yesu alikuwa hajaja duniani. Nikamwambia sasa hivi Yesu yuko wapi? Oh, Biblia, nikamwambia niambie Yesu yuko wapi? Oh, Biblia inatuambia kwamba alienda mbinguni. Nikamwambia kwa hiyo alipoenda mbinguni akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wanajiuliza mambo mengi. Wao mnaenda kwenye makanisa kufuata unabii, mnakimbilia unabii, mnaenda kutabiriwa, wala wengine mnaenda kufuata miujiza. Hiyo ni kosa. Wengine mnaenda kwa ajili ya mafuta, mnaenda kwa ajili ya chumvi. Hiyo ni kosa, hiyo ni dhambi. Nataka leo tujue ukweli. Amina. Wangapi wako tayari kujua ukweli? Wangapi wako tayari kujua ukweli siku ya leo? Nitakujibu kama nilivyomjibu huyu aliyeniuliza maswali. Ni kweli alikuwa na uhitaji, alihitaji ukweli kama wewe pia ulivyo unavyohitaji kujua ukweli, kwa sababu leo tuna ibada ya ukanyaga mafuta na tuna ibada ya keki ya upako. Na leo nataka tena nikwambie, nimebeba hapa asali, nimebeba mafuta, nimebeba maji, nimebeba chumvi, niko full. Lakini kabla sijatumia, ningependa nimueleze mtu mmoja kabla hajabarikiwa siku ya leo. Wangapi wako tayari kubarikiwa siku ya leo? Wangapi wako tayari wafahamu kweli siku ya leo? Kama nilivyomjibu huyu kijana, na wewe pia ningependa leo nikujibu ili ujue ukweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ni deal na Agano la Kale tu, utasema unaona ni Agano la Kale, Agano Jipya hamna. Nitaanza na Agano Jipya. Nitaanza na Agano Jipya siku ya leo ili tuone kwenye Agano Jipya unabii unasemaje na vyombo hivi tunavyovitumia Mungu anasemaje kuhusu vyombo hivi. Roho Mtakatifu tuelekeze, tuko tayari, tunakuhitaji, useme nasi katika jina la Yesu, amina. Tangazo machache. Tarehe 30 tutakuwa na harambee, kumbukeni kama tulivyoelekeza kuanzia mwanzo, na tunategemea iwe ni harambee ya mwisho tu tumekamilisha deni letu. Na wakina mama naomba mbaki wote na dada baada ya ibada kuisha. Kumbuka uliyemtolea Mungu nadhiri na ahadi yako, Mungu hataacha kuifuatilia. Mungu hataacha kuifuatilia, amesema hivyo. Tarehe 30 kumbuke tutakuwa na harambee hapa ya kukamilisha deni letu. Haleluya. Na itakuwa ni Jumapili ya pekee ya mibaraka mahali hapa. Tutafunguliwa, tutamwona Mungu kwenye maisha yetu. Amina. Na tayari kuna mambo mengi nimeelekezwa kuhusu mibaraka yako tarehe hiyo ya 31. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze na kanisa, ambapo watu wanasema mnaenda kanisani kufuata tu miujiza, mnaenda kanisani kukimbilia miujiza. Nitakuwa mkae chini ya wachungaji, mkae chini ya wachungaji muongozwe.
Mnafuata tu miujiza kwenye makanisa, mnafuata unabii kwenye makanisa. Hiyo ni kosa, muache. Oh, mnafuata maji ya upako, mnafuata chumvi ya upako, hiyo ni kosa, muondoke, muache. Nataka leo kidogo tufunguliwe na tuanze na kanisa. Tuanze na nini? Tuanze na hiyo kanisa ambao watu wengi wanasema. Tuanze na hiyo kanisa ambao watu wanahubiri kwayo kwamba msifate unabii, msifate miujiza na ishara. Haleluya. Hebu tuguse hiyo kanisa. Biblia inasemaje kuhusu hiyo kanisa? Na tukianzia hapo tutaona na mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako takatifu, kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 12 ule mstari wa 28. Ule mstari wa 28. Na tuanze ndani ya kanisa tu. Mungu anasemaje kuhusu kanisa? Tuone mwongozo wa Biblia kuhusu nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unabarikiwa? Kuna mtu uko tayari kubarikiwa zaidi? Kuna mtu uko tayari kupokea siku ya leo? Wangapi wanahitaji kweli? Wangapi wanahitaji tujue ukweli? Kama unahitaji tujue ukweli, hebu mpungie Yesu, mpungie Yesu, mpungie Yesu. Okay. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28. Paulo anaelekeza kuhusu kanisa. Anatoa maagizo kuhusu kanisa. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wengine katika nini? Katika kanisa. Tuko wote. Mwambie jirani yako upo? Haleluya. Nataka tujue hiyo kanisa ambao watu wanalinenea. Wanaweka mpaka makongamano. Je, hiyo kanisa kunatakiwa pawepo na nani? Ili kama leo ni mchungaji, wote tukimbie tena kwa nani? Kwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume. Wa kwanza nini? Ndani ya nini? Jameni, ndani ya nini? Ya kanisa. Haleluya. Amesema kabisa wa kwanza. Kwa hiyo ameweka namba 1 ni okay. Wa pili nani? Aha. Ameongea kuhusu mchungaji. Ameongea kuhusu kwenye mtume, ameongea kuhusu mchungaji. Namba 2 ameongea kuhusu nani? Manabii. Ameongea kuhusu mchungaji pale. Na watatu nani? Walimu. Kisha miujiza ni nini? Ndani ya nini? Kisha karama za kuponya wagonjwa ndani ya nini? Ndani ya nini? Sijasikia mtu mmoja. Ndani ya nini? Na masaidiano na maongozi na aina za nini? Aha. Ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Ili kanisa la Mungu likamilike, Mungu ameweka utaratibu wake. Ameweka mitume wake aliyowatuma. Haleluya. Akaweka nabii. Kumbuka tuko kwenye Agano la Kale, tuko kwenye Agano Jipya. Tena ni Wakorintho wa kwanza 12. Ameweka mitume, wa pili akaweka manabii, watatu akaweka walimu, kwamba anahitaji pawepo na mitume ndani ya kanisa lake. Anahitaji pawepo na manabii ndani ya nini? Ndani ya kanisa, watakaotoa unabii. Watakaotoa nini? Anahitaji pawepo na walimu. Pawepo na nani? Pawepo na walimu. Anahitaji pawepo na wenye miujiza. Okay. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu mitume, wale ambao watakuja na neno waliotumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume inatokana na neno kutumwa, waliotumwa na Mungu. Mtu mwenye kitu ndani mwake ametumwa na Mungu alete kwa mtu, huyu anaitwa nani? Mtume. Mnabii ni yule ambaye Mungu atampa jambo aseme. Haleluya. Mungu atampa jambo ya nini? Kumbuka Yeremia mwambia utasema ye maneno nitakayoweka kwenye nini? Kinywa chako. Haleluya. Tuendelee tena pale.
Halafu ameweka walimu watakaofundisha watu nini? Mwalimu ndani ya kanisa kazi yake kufanya nini? Kufundisha watu nini? Neno. Haleluya. Na kisha miujiza. Nini? Panatakiwa pawepo na miujiza. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza na ishara. Amen. Anahitaji pawepo na nini? Miujiza. Yaani ukija kanisani pawepo na miujiza. Miujiza ni nini? Miujiza ni kwa yule ambaye daktari amesema hatapona, anakuja kwa Mungu anafanya nini? Anapokea. Maana miujiza ni kwamba hamna formula. Hamna nini? Na miujiza tunaipata kwa nani? Tunaipata kwa Mungu. Yule ambaye hujui utapata chakula, lakini ukashangaa Mungu amekupa, ukiangalia formula yake haujui. Hiyo tunaita miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya kanisa kunatakiwa roho ya miujiza. Pawepo na miujiza ambaye mtu mmoja aliyechoka amekata tamaa duniani anatoka naenda kule kwa Mungu ili apokee nini? Miujiza. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo kwa njia ya simu, kwa sababu hapa kwa neno na ibada siku ya leo kwa somo hili kwenye huduma yetu iliyoko Stockholm, na akaniambia, nabii, ni kweli, kwa sababu mtu akiumwa amezidiwa hospitalini kabisa, hali haiwezekani. Madaktari mwisho wa safari wanakuja wanasema, sasa tunakushauri uende ukaombewe. Ukafanya nini? Wengine sasa nenda ukategemee nini? Miujiza. Haleluya. Miujiza. Haujasikia mtu anasema nimejaribu sina ujanja wote hapa, labda tutegemee miujiza. Kumbe kwa Mungu kuna nini? Kuna miujiza. Kwa yule ambaye hana tegemeo, amechoka, ukija kwa Mungu kwenye kanisa lake kuna nini? Kuna miujiza. Hebu tuendelee tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana karama za uponyaji. Karama za nini? Za uponyaji, kuponya wagonjwa. Ukija kwenye huduma kanisa la kwa Mungu kuna kuponywa. Haleluya. Mtu anayesema kwamba mnafuata uponyaji kanisani, huyo ni mpinga Kristo. Ukija Mungu unataka uponywe. Ukija kanisani unataka uponywe. Ndio maana leo tunaenda kuponywa. Ndio maana leo tunaenda kubarikiwa. Mpige Yesu makofi vigelegele. Kwa hiyo unapotoka unaenda kanisani, yule mgonjwa ana sehemu yake kanisani anaenda kuponywa. Yule ambaye amezidiwa hana namna yote, hamna njia, ana sehemu yake kanisani kwenda kupokea muujiza wake. Yule ambaye anahitaji alishwe, ana sehemu yake, kuna mwalimu atamfundisha pale. Haleluya. Na yule ambaye anahitaji jue Mungu anasemaje, kuna atamwachilia neno la nabii. Haleluya. Na yule ambaye anataka ajue neno kwamba Mungu anasemaje kwa uwezo na mamlaka kwake kwa dunia leo, anahitaji mtume na atamkuta mtume kwenye kanisa. Sema amina. Amina. Piga Yesu makofi na vigelegele. Tuendelee. Tuendelee pale. Anasema na masaiano. Kuna watu ambao ndani ya kanisa wao wamepewa karama tu kusaidia. Fanya nini? Kusaidia. Alafu pia na maongozi. Mwingine amepewa karama ya kuongoza. Anaongoza tu, anawiwa tu ndani mwake atoe neno la muongozo fulani kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine kunena kwa nini? Kwa lugha. Sasa najua mwingine anajiuliza, mbona wachungaji hawajatajwa baba? Mwingine anajiuliza, dadi, mbona mchungaji hajatajwa pale baba? Kwani mchungaji hatakiwi ndani ya kanisa? Haleluya. Neno mchungaji anatokana na kuchunga nini? Kondoo. Haleluya. Anayechunga kondoo anaitwa nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachopenda tu kusema ni kwamba ndani ya kanisa. Haleluya. Na ndio tumewataja kwa kuwa wametajwa kwenye nini? Kwenye kanisa. Mchungaji atatafuta sehemu yote pale ataingia. Haleluya. Atatafuta sehemu atafanya nini? Ataingia. Lakini nataka tu nikwambie jambo ambalo litakugusa, kwamba hao kwa pamoja wanajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Wanajenga mwili wa Kristo. Sasa amesema na kunena kwa lugha, twende pale. Kitu cha kwanza ambacho utakuelewe pale, kama wewe Sio mtume. Usione chuki ukamchukia mtume. Amina. Ukimchukia umemchukia Mungu, umemchukia Kristo kwa kuchukia kanisa. Kama wewe sio nabii, naomba usitoke pale tena. Kama wewe sio nabii, usimchukie nani? Kanisa. Usimchukie nani? Kisa tu wewe sio nani? Hapana, unapomchukia nabii, unamchukia Mungu aliyemtuma, unachukia kanisa. Sema amina. Na pili, kama wewe sio mwalimu, usimchukie nani? Mwalimu. Na wewe kama hauna miujiza, Mungu hajakupa karama nini? Usimchukie yule ambaye ana karama nini? Ukamuita Freemason. Amina. Amina. Na kama wewe una karama kuponya, usimchukie yule aliyepewa karama fanya nini? Ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huna karama masaidiano, usimchukie yule ambaye kanisani anasaidia tu. Anasaidia tu. Leo anataka pambe, leo anataka weke maua hapo kwenye madhabahu, leo anataka fanya nini? Yule muache, kwa kuwa amepewa eneo katika kanisa. Haleluya. Na kama huna mwongozo, basi usichukie yule mwenye nini. Na kama hujui kunena kwa lugha, usimchukie anayenena kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kunena kwa lugha. Hata leo niambie tunene ndugu yangu, wala sijui. Haleluya. Na sitegemei kujua mpaka labda Mungu kunibariki anipe hiyo karama. Haleluya. Lakini kunena siwezi na kunena sijui. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni nabii, lakini kunena sijui. Lakini hainifanyi nichukie wanaonena. Kwa kuwa wamepewa nini? Wamepewa karama hiyo. Haleluya. Siwachukii na wapenda. Haleluya. Nikiona mtu amezama na nena, nampenda. Kuna mtu alinifuata akaniambia, nabii, na wewe unene kidogo chochee, unajua usipo nataka kuelewa, nitakuwa na wewe unene kidogo kwa lugha. Nikamwambia mimi sijui, siwezi. Akasema unajifunza. Nikamwambia ushindwe kwa damu ya Yesu. Usichukue karama Mungu kwa kujifunza nayo. Haleluya. Usichukue karama Mungu kwa nini? Kwa kujifunza nayo. Mungu hutoa kwa wakati wake, kwa namna ipendeza yeye. Anasema si nabii, si una kariri tu naongea robo siku, si nikamwambia ushinde na ulegee kwa jina la Yesu. Au mtafute Mungu kwa design hiyo. Amina. Haleluya. Lama ndani ya huduma yako Mungu ameleta watu nao lugha, wape moyo wazidi kunena kwa nini? Kwa lugha. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ngapi leo umejua ukweli? Wangapi leo umebarikiwa? Wangapi leo umepokea? Haleluya. Hata tunakuja kwenye vitu. Tunakuja nini? Vitu. Haleluya. Je, leo tuna huduma ya kukanyaga mafuta. Ananiambia sasa, nabii, mafuta unaenda kukanyaga pale. Mafuta kwani imetolewa na Mungu? Mafuta imetolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine najiuliza maswali mengi tu. Nabii, mafuta kwani imeletwa na Mungu? Tumeambiwa kwamba huduma mafuta ni dhambi. Huduma mafuta nini? Ni dhambi. Ukipeleka huduma mafuta haitakiwi. Haifanyi nini? Haitakiwi. Kwa hiyo wengi wanasema hapana, haitakiwi huduma mafuta, nabii, hiyo huduma hapana. Hebu tuangalie kama kweli huduma mafuta ni hapana au inatakiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari tambue tuone kama huduma mafuta inatakiwa au haitakiwi? Kama uko tayari, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Amen.
Emmanuel amenibariki.
Pigie Yesu makofi na wangapi wako tayari kubarikiwa na Emmanuel siku ya leo? Wangapi wako tayari kubarikiwa na Emmanuel siku ya leo? Kama uko tayari kubarikiwa na Emmanuel, mpigie.
Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Okay. Sasa kuna mambo nataka tufuatilie siku ya leo. Jambo la kwanza, nataka tuone mafuta kwenye Biblia inachukuliwaje. Inafanya nini? Inachukuliwaje? Na hilo litatubebea hoja ili tujue kwamba tunaenda kutumia mafuta leo kwa kusudio ambalo Mungu ameweka au kusudio la mwanadamu tu, na itatufungulia njia tujue kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fungua kitabu cha Yakobo, Agano Jipya 5 ule mstari wa 14. 5 ule mstari wa 14. Kitabu cha Yakobo, nataka tufuatilie. Yakobo anasema hivi, Yakobo 5 ule mstari wa 14, mtu wa kwenu amekuwa wezi. Mtu amekuwa amefanya nini? Amekuwa na awaite wazee wa kanisa. Wazee wa nini? Tunaongea kuhusu kanisa ambalo tulikuwa tunataja muda huu. Haleluya. Kanisa tulikuwa tunafanya nini? Tunautaja. Haleluya. Aite wazee wa nini? Mtu ambaye afanye nini? Kanisa. Halo. Mtu ambaye alikuwa afanye nini? Aite nani? Nadhani twende wote ili tuchangamke. Wote tusome kwa pamoja. 1 2 3. Aha. Huyo mtu ambaye hawezi aite waje wamebeba nini? Wamebeba nini? Wamebeba nini? Wakigonga hodi waje na nini? Halo. Ina maana mlangoni na ulimebeba. Haleluya. Wakija waje na nini? Waifanyeje mafuta? Wampake. Haleluya. Yule ambaye afanye nini? Wampake kwa jina la nani? Jina la Bwana. Haleluya. Kitendo cha jina la Bwana ina maana Bwana anakubali nini? Kama unao. Bwana anakubali nini? Bwana anakubali nini? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Huwezi kutumia jina kama hilo jina likubaliki na hilo nalo lifanya. Haleluya. Huyo Yakobo wamesema mtu aje na nini? Kwa huyu ambaye afanye nini? Hawezi. Yaani pale umejaribu, umejaribu ukafikia limit kwamba sasa ni hamna tena pa kwenda mbele. Huwezi, huwezi, huwezi. Huwezi biashara, huwezi kazi, huwezi uponyaji, huwezi mafanikio, huwezi kusoma, huwezi. Mafuta ibebwe. Haleluya. Na inapobeba mafuta tuitumie kwa jina nani? Na wewe hali yako itakuwa nini? Hebu tuchunguze tena kuhusu mafuta. Naanza kupata picha, yaani naanza kupata moyo fulani wa kutumia mafuta sasa hivi. Hebu tuchunguze tena. Unajua atasema si kwa jina la Mungu tu, lakini haitakiwi mwingine. Sasa tuone Yesu. Haleluya. Yesu je? Hivi Yesu alipokuwa hapa alifanyaje? Alitumia naye mafuta? Alikubali mafuta itumike? Alitumia mafuta? Alikubali mafuta itumike? Hebu tuone. No, tuone itakuwaje. Tuone itakuwaje. Hebu tufuatilie.
Fungua kitabu cha Marko 6. Tuanze ule mstari wa 7. Marko 6. Tuanze ule mstari wa 7. Hebu tufuatilie. Marko 6, tuanze mstari wa 7. Haleluya. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili. Sasa watu kwenda kufanya kazi ya nani? Huyo ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Ayayayaya. Akawaita wale thenashara, yani wanafunzi wake 10 na ngapi? Akaanza kuwatuma. Thenashara ni Kiarabu. Haleluya. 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 Thenashara nini? Ni Kiarabu, lakini pia wanaitumia pia Wayahudi. Kwa hiyo kwa sababu Wayahudi na Waarabu wanaendana. Kwa hiyo akawatuma wale 10 na ngapi? Kwa wale ambao mmeenda madrasa, mnakubaliana na mimi, mahesabu mliofundishwa namba pale msikitini kwenye madrasa waliokuambia unajifunza waili, tinin, talata, arba, kamsa na kuendelea, si ndio? Sasa unapoenda kwa Kiarabu ukifika thenashara ni 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo twende sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. Kwa hiyo akawaita wale 12, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo nini? Hiyo namba 1, akawapa amri juu ya pepo. Tuendelee fungu linalofuata, mstari wa 8. Akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa, wala pesa za bindoni. Haya, mstari wa 9. Lakini wajifungie viatu, wajifungie viatu. Akasema msivae kanzu. Yaani Yesu anatuma wale wale sasa waende wafanye kazi. Anapa masharti nini? Ya kazi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unamtuma mtu sokoni, anambia chukua kikapu, chukua kile kikubwa. Haleluya. Beba na pesa wewe kwenye pochi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikiwa mdogo, mama alikuwa akinituma mimi sokoni mdogo, nadhani ili vibaka, nijua baadaye, mwanzoni sikujua, baadaye nikajua na vibaka nilipoanza kuwa mkubwa. Alikuwa na kakoti changu kidogo, anavaa kale kakoti. Na nilikuwa najua nitumwa sokoni, dukani lazima nivae, naenda kushikimbilia koti. Alafu ndani ya koti ndio alikuwa ananiwekea nini? Pesa. Alafu anamwambia mtu hata asiguze koti. Kwa mimi nikitembea natembea niko hivi. Haleluya. Mkono mmoja naweka wapi? Naweka usalama pale. Kwa nini? Mama amesema mtu asiguse nini? Sasa huyu Yesu anatuma wanafunzi wake 12, 12, anawapa masharti. Anasema lakini wajifungie viatu. Akasema msivae kanzu ngapi? Tuendelee tena. Akawaambia mahali popote mtakapoingia katika nyumba kaeni humo hata mtakapo nini? Haleluya. Anaendelea kuwapa masharti. Tuendelee. Mstari 11, na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko ya mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kwa kuwa ushuhuda wa kwao. Tuendelee. Anazidi kuwapa masharti. Mstari wa 2 sasa, wakatoka wakahubiri kwamba watu wafanye nini? Sasa wameanza kazi. Wameanza nini? Sema kazi. Wameanza kazi. Sasa wameshapewa masharti, sasa wameanza kazi. Naomba usikoteke spidi spidi. Sasa wameanza nini? Wakatoka wakahubiri. Rudi mstari wa 12 bwana. Wakatoka wakafanya nini? Wakahubiri kwamba watu wafanye nini? Sasa wanafanya nini? Halo kanisa, wanafanya nini? Wanafanya kazi. Mstari wa 13. Wakatoa nini? Wakatoa pepo. Kwanza wamehubiri, si ndio? Na mbili wakatoa nini? Namba 3. Nataka wote wote. Namba 3. Tujaenda vizuri. 1 2 3. Mafuta walitoa wapi? Walitoa wapi? Aliwatuma, aliwapa. Halo? Halo? Kwanza ukweli, hao watu wameondoka bila pesa. Wameomba sina nini? Walinunua wapi mafuta na huko hawana hela? Maana Yesu amesema msibebe nini? Pesa. Wala kanzu ngapi? Ina maana watu hawakununua mafuta njiani, walitoka nayo sehemu. Haleluya. Ina maana Yesu alichukua mafuta ya kutosha, akasema Petro chukua ya kwako hiyo, Filipo chukua ya kwako, Yohana chukua ya kwako, Mathayo chukua ya kwako, Luka chukua ya kwako, nendeni. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa? Kwa hiyo ibada ya mafuta leo hatujaanza sisi, alianza na Yesu. Hiyo tunaendeleza tu leo. Watafunguliwa watu siku ya leo. Kuna mtu atabarikiwa siku ya leo. Kuna mtu atafunguliwa siku ya leo. Kuna mtu atapokea siku ya leo. Kuna mtu atabarikiwa siku ya leo. Receive the mighty name of Jesus. Hallelujah. My Lord, my God, my God. Hebu mpigie Yesu wangu tena makofi na vigelegele. Unajua, nilipokuwa nafuatilia ile nikawa nacheka sana. Yaani nikacheka. Nikaenda kwenye kabati kuna mafuta niliweka nikajipaka. Nikaenda kwenye kioo nikajiangalia nikaona nang'aa. Nikasema haleluya. Vifungo kwenda, mapito kwenda, mateso kwenda, shida kwenda. Jesus. Kumbe mafuta inatakiwa kila, hata nikija hapa mbele nitakuwa nibebe mafuta nije na hapa mbele, ili mtu mmoja afunguliwe, mtu mmoja afunguliwe, mtu mmoja afunguliwe, mtu mmoja abarikiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa kuna jambo ambalo litakubariki, jambo litakubariki siku ya leo. Kuna mtu mmoja siku ya leo unaenda kupokea muujiza wako. Kuna mambo ya ajabu sana utapokea siku ya leo. Kuna mambo ya ajabu sana utapokea siku ya leo. Sasa mmoja atajiuliza, hivi vyombo hivi sasa mafuta tu, sifuta tu, hamna haja ya chumvi, hamna haja ya nini. Nabii unasema na chumvi, kwani chumvi ipo? Haleluya. Nabii umebeba asali, asali iko wapi kwenye neno la Mungu? Haleluya. Nabii umebeba maji, maji iko wapi? Maji iko wapi? Yote nyika katika muujiza na ishara au matendo, ujue ni Mungu ndiye anayetenda, lakini kupitia mtumishi husika. Haleluya. Ndio maana tunasema Mungu wa nabii amefanya nini? Ametenda. Naomba uelewe hilo, ni muhimu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona matendo ya miujiza yametendeka, siku zote ujue kwamba Mungu amefanya nini? Ametenda. Na anatenda kwa mikono nani? Ya watumishi au mtumishi husika. Mungu hutumia vyovyote vile, na anapochagua kinakuwa ni kitaka imradi kutumia kwa jina la nani? Kama tulivyosoma mafuta. Mungu alipohitaji kukomboa wana wa Israeli, Biblia inatuambia wazi kwamba alienda porini Musa alipokuwa anachunga mifugo ya kuhani wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Yethro. Na Mungu akaenda kwenye kakichaka kadogo, labda nitumie lugha hiyo, kale kichaka akakawashia moto, kakawa kanawaka lakini akateketei, kanawaka lakini akifanya nini? Akiteketei. Musa akasema ni maajabu gani haya? Hata kama ni wewe ungesogea kuangalia. Akasema kichaka mbona kiateketea kiteketei?
Alipoanza kusogelea kile kichaka, akasikia sauti, Musa, Musa. Naam. Vua viatu vyako, kwa maana hapo ulipo ni nini? Lengine hapo na kichaka kikiwaka moto ni patakatifu. Lengine chochote ambacho Mungu anaachilia kuwa miujiza ni kitakatifu. Sasa kile ambacho kitakatifu hakitakuwa chako tena, kitakuwa ni cha Mungu. Kwa sababu kitakatifu siku zote ni cha nani? Haleluya. Kwa nini Mungu alimwambia Musa vua viatu? Kwa sababu ishara na muujiza inayotendeka pale kwenye kichaka ni takatifu. Kwa hiyo eneo ambapo Musa yupo ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano mwingine tena kwa haraka haraka. Musa anataka kwenda kwa Farao. Anamwambia Mungu, lakini Farao ni mgumu. Nilikuwa kule ikulu eti. Nimekulia kule kwa Farao. Najua Farao hatanielewa. Mungu anamwambia, sikia Musa, una nini? Una nini mkononi? Musa anasema hapa na fimbo tu natumia kuchungia nini? Haleluya. Sema kuchungia mifugo. Kanisa sema kuchungia mifugo. Mtu mmoja sema kwa nguvu, sema kuchungia mifugo. Sasa fimbo ya Musa ilikuwa inafanya kazi ya kufanyia nini? Kuchunga nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kule sisi sauti yao. Fimbo ya Musa ilikuwa inatumika kufanya kazi ya nini? Aha. Tunakuja kwenye point. Lakini sijasikia sauti yao. Fimbo ya Musa ilikuwa inafanya kazi ya kufanyia nini? Kidogo kidogo hawana sauti. Hebu tuone katikati hapa. Fimbo ya Musa ilikuwa inafanya kazi gani? Mifugo, si ndio? Kama mfano, mfano mwingine. Mfano mwingine. Aha, kumbe Musa na kazi Tumefanya kazi ya kufanyia nini? Chakula kama ugali. Nimesikia mtu anasema ugali. Chakula kama Mtataja vyakula vyote leo. Haleluya. Kumbe pia na kazi kama fimbo Musa ilivyokuwa na nini? Aha, napata picha, napata picha. Wangapi anapata picha fulani sasa? Sasa Mungu anamwambia Musa, leta hiyo fimbo hapa. Haleluya. Sasa kama anasema chukua hiyo chumvi ulete hapa. Hapa anasema ipige. Haleluya. Anapoipiga chini inageuka kwa nini? Inakuwa nini? Nyoka, inakuwa nyoka. Musa, Anamwambia tulia Musa, usiogope. Shikia. Weka shika nyoka mkia usikie. Haleluya. Hapo ukishika kwa mkia inakuwa tena fimbo. Anambia Musa, sasa utaenda na hiyo fimbo. Tangia siku hiyo iliitwa nani? Wamekosea, wamekosea. Tangia siku hiyo iliitwa fimbo ya nani? Iliitwa fimbo kwa sababu ni kumbe chumvi ikitumika inakuwa chumvi ya nani? Maji yakitumika inakuwa maji ya nani? Mafuta yakitumika inakuwa mafuta ya nani? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Unabarikiwa. Unabarikiwa. Unapokea. Kama unapokea pungia Yesu. Sasa sipati picha alivyoenda kwa Farao. Si alikuwa anatembea tu hivi. Najua sasa alishika ile fimbo anaizungisha hivi. Farao leo utaona mambo leo. Sasa mtu mmoja atakapopiga chumvi leo atasema mapepo leo mtaona mambo. Haleluya. Alikuwa anaiviringisha tu. Kafika kwa Farao pale, akafanya mambo yake pale kwa Farao, wote tunajua kilichofanyika. Haleluya. Sasa swali, chombo kinachotumiwa na Mungu na kinachotumiwa na shetani, majibu yake, matokeo yake ni yapi? Kwa sababu watu wanasema, unajua mnaiga maroho, mnaiga watu wa duniani, mnaiga waganga, si maji si chumvi. Ngoja nikwambie, hata Musa aliponena na fimbo kwa Farao, Waganga wa Farao pia walikuja na fimbo. Kweli sio kweli? Lakini matokeo yake yalikuwa nini? Fimbo ya Musa ilifanya nini? Fimbo ya Musa ilifanya nini kwa nguvu? Si mfichi mtu mmoja. Chumvi ulionayo itaweza na kuteteza makombora ya washetani. Maji ulionayo itameza kuteketeza maroho aliyoweka nchi kwenye njia panda, mafundo ya barabarani. Nataka nikwambie habari njema siku ya leo, yale mafundo yatatoweka, yale maroho njiani yatatoweka, yale aliyokuwekea manyamkele yataondoka. Ay, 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 ay. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Tuanze mstari wa 11. Matendo ya Mitume 19. Tuanze mstari wa 11. Haleluya. Twende wote kwa pamoja tusome pale. 1 2 3. Naomba tuende kwa pamoja, tusiende tukapishana. Twende 1 2 3. Aha. Aliyefanya kwa mkono Paulo ni nani? Kumbe anayefanya miujiza ni nani? Kwa mikono nani? Miujiza gani aliyofanya? Tuendelee mstari wa 12. Kila moja, 1 2 3, twende. Haleluya. Anasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka nani? Mwilini mwake. Sasa leo nitoke tu na nguo zangu tatu hizi nije nazo kanisani, sema watumishi chane chana kidogo tuwapatie, watasema wai ya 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 ya. Jamaa kashakuwa nini huyu? Haleluya. Sio unapata picha fulani. Unapata picha fulani. Kuna mtu unabarikiwa, unapokea jambo. Kama unapokea mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Anasema jambo ambalo linanifurahisha sana. Anasema miujiza iliyofanyika pale, wagonjwa wakaletewa nguo na nini? Sasa zimetoka mwilini mwa nani? Mwilini mwa nani? Kwa zimetoka kwa nani? Halo, kwa nani darasa? Kwa Paulo. Haleluya. Kwa hiyo Paulo yeye nguo zake zinatoka zinaenda kuponya nini? Zinaenda mtu ana kansa, amegusa nguo ya Paulo, huyo kapokea. Mtu ana kisukari, amegusa nguo ya Paulo, huyo kapokea. Mtu ana pressure, nguo ya Paulo, huyo kapokea. Lakini ni nguo ya nani? Ni nguo ya nani? Aha. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza katumia mpaka nini? Mpaka nini? Kwa hiyo kama anaweza katumia nguo, anaweza asitumie mafuta. Kama anaweza katumia nguo, anaweza asitumie chumvi. Kwa hiyo kumbe chochote kinaweza ikatumika kwa nani? Kwa nani? Darasa, kwa nani? Sasa kwa nani? Piga Yesu makofi na vigelegele. Unabarikiwa? Unapokea? Unapokea? Kama unapokea mpigie Yesu tena makofi na vigelegele. Nilikuwa nafuatilia nikashtuka sana. Nikasema, Baba Mungu una mipaka, hata nguo ya mtumishi wako unaruhusu iponye magonjwa. Nguo ya mtumishi wako unaruhusu magonjwa afanye nini? Nikasema, kasa mpaka nguo. Mpaka nguo jameni. Mtu mmoja sema nguo. Sema nguo. Sema tena nguo. Haleluya. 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 Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa okay.
Kufungua mtu mmoja siku ya leo. Jambo ambalo linaenda kufungua maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Kuna mtu mmoja anaenda kubarikiwa siku ya leo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nabarikiwa. Sema napokea. Sema napokea. Sema nabarikiwa. Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele. Tuangalie kingine tena. Cha muhimu sana hapa kitatubariki siku ya leo. Hebu fungua kitabu cha Matendo 5. Tuanze na mstari wa 12. Matendo 5. Tuanze mstari wa 10 na ngapi? 12. Kuna jambo naguswa litambariki mtu mmoja hapa. Haya, mstari wa 12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara nini na maajabu nini katika nini, nao wote waliokuwako kwa nia katika ukumbi wa nini. Tuendelee tena. Na katika wote wengine hapana hata nini aliyethubutu kufanya nini, ila watu walifanya nini? Waliwaadhimisha. Tuendelee tena. Walioamini wakazidi kufanya nini kwa Bwana, wengi wanaume na nini. Tuendelee tena. Hata ikawa katika njia kuu, utoa nini? Utoa nini? Na kuwafanya nini? Juu ya majamvi na nini, ili nini? Kivuli cha nani? Aha. Hebu tuone kivuli. Hawa watu wanachukua wagonjwa, wanawalaza barabarani kwenye majamvi na magodoro. Kila mtu na saizi yake. Kama ni jamvi unayo, halali godoro kwenye godoro. Wanafanya vile ili Petro akija, Petro akifanya nini? Akija angalau kivuli kimguse. Sasa kivuli, kwa mtu ambaye hajui kivuli, kile pale ni kivuli. Haleluya. Ni nini? Ni kivuli. Ina maana mimi niko hapa, kivuli kiko wapi? Sasa Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono tume muujiza na nini? Anayefanya muujiza na ishara nani? Kwa hiyo ukiona muujiza na ishara kwenye chumvi, nani amefanya? Ukiona muujiza na ishara kwenye mafuta, nani amefanya? Sasa unaona mambo ya ajabu hapa kwamba muujiza na ishara inafanyika kwenye kivuli. Kivuli kinaponya nini? Kinaponya nini? Haleluya. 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 Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anatumia vyombo vyake. Chochote kinachokuja kwenye madhabahu, ujue Mungu atafanya nini? Atakitumia kwa ajili ya muujiza na nini? Na ishara. Na muujiza na nini? Mradi itumie kwa ajili ya nani? Wangapi leo wamefunguliwa? Wangapi leo wameelewa jambo? Wangapi leo wameelewa jambo? Wangapi leo wameelewa jambo? Kama umeelewa, mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Kama umeelewa tena, mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Unaweza ukapiga makofi zaidi tena. Unaweza ukapiga kelele zaidi kwa Yesu. Haleluya. Sasa twende kwa wale wanaosema mimi sinataka tu huyo mtumishi aniombee na mchungaji wangu, tuombee tu, tuombee tena kwa jina la Yesu tu. Kwa nini sasa anatuambia tuponye kwa chumvi, tuponye kwa maji, tuponye kwa mafuta, hao pia na majibu yao. Alafu tuingie kwenye maombi. Haleluya. Unaruhusu tutoe majibu yao pia ili tujue kabisa mambo yakamilike leo. Haleluya. Ili ukweli ujulikane leo. Haleluya. Uko tayari upokee majibu? Uko tayari upokee majibu? Uko tayari upokee majibu? Okay. Fungu Wafalme wa Pili 5. Tuje kwenye Agano la Kale pia kidogo. Sema nabii leo umeng'ang'ania Agano Jipya. Agano la Kale, Wafalme wa Pili 5, tutaanzia ule mstari wa 8, tutarukaruka baadhi ya mafungu. Mstari wa 8, ikawa Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika nini? Katika Israeli. Mstari unaofuata, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba nani? Mstari unaofuata, naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara ngapi? Na nyama mwili wako itakurudia kwa nini? Na utakuwaje? Utakuwa safi. Aha. Naamani alikuwa na ukoma, kwa mtu ambaye hujui, alikuwa na ukoma, na sasa nabii Elisha anamtuma mjumbe tu Gehazi, mwambie aende mto Yordan akaoge mara ngapi? Mto Yordan kuna watu walikuwa waogi pale, wengi walikuwa wanaoga. Haleluya. Walikuwa wanaponywa. Lakini sasa anaagizwa aende mto nini? Mara 7 atafanya nini? Atapewa uponyaji. Kwa sababu mwisho Mungu ameamua kutumia maji ya mto nini? Yordan kuponya nini? Ni sasa na mimi leo nimeamua kutumia maji haya kukuponya wewe, kuondoa matatizo kwako. Unapata picha kidogo? Unapata picha kidogo? Sasa twende kwa wale wabishi. Sema wabishi. Sema twende kwa wale wabishi. Haya, mstari wa 11. Lakini Naamani akakasirika. Aha, kumbe anakasirikaga. Unajua mimi nilijua ni sasa hivi, kumbe hata zamani walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakasirika. Haleluya. Lakini Naamani anafanya nini? Akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la nani? La Bwana Mungu. Aha. Na kupitisha mikono wake mahala penye nini? Na kuniponya mimi mwenye. Jamaa hataki maji ya upako. Yeye anataka jamaa Elisha aende amshike kwa jina nani? La Bwana wake, apapase papase sehemu penye nini? Kuna watu wengi ambao wako hivyo, si ndio? Kwa nini maji ya upako? Si hatuombee tu. Haya mambo sisi hatutaki. Haya mambo sisi tufanye nini? Hatutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende na story ni tamu kidogo ili wengine waelewe. Je, Abana na Farpari, mito ya Damaski, si bora kuliko maji ya nini? Ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akafanya nini? Akaondoka. Kwa nini? Kwa hasira. Mimi sitaki maji ya upako. Mimi sitaki. Oh, mimi nimeambiwa na mchungaji wangu hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nenda mstari wa 10 nenda mstari wa 14. Haya, sasa akaamua kwenda. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika mto aliyoagizwa na nani? Na nabii nani? Elisha. Sawa sawa neno lake yule mtu wa nani? Sawa sawa neno lake mtu wa nani? Kumbe kinachomata kwenye vyombo hivi neno la nani? La Mungu kupitia mtu wa nani? Kama atasema chukua chumvi utumie, miujiza itatendeka. Kama atasema chukua mafuta utumie, miujiza va nini? Sawa sawa na neno la mtumishi huyu aliyepewa na nani?
Haleluya. Anasema nayo nyama ya wake ikarudi ikawa nini? Kama nyama ya mwili wa nani? Mtoto mchanga akawa nini? Kuna mtu amebarikiwa siku ya leo? Kuna mtu amebarikiwa siku ya leo? Sasa kabla sijaanza, kuna mtu ana swali. Ili pia tu Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana swali. Kila mmoja ameshibishwa. Kila mmoja ameshibishwa. Kila mmoja amepokea. Kama amepokea mpigie sio tu makofi na vigelegele. Ameibariki,
Maneni amenibariki,
amenifungua,